Kuna zuio limewekwa katika ulimwengu wa roho.
Lipo.
Kuna mahali huwezi kufika na kuna watu hawawezi kuvuka huo mpaka kukufikia wewe.
Yes.
Mume sahihi, mke sahihi, mtu sahihi hawezi kuja, lakini wanaoruhusiwa wenye spidi ni wale wanaokuja kuharibu maisha yako, matapeli, watu wabaya, wana spidi na we moyo wako unawakubali haraka sana.
Ndiyo. Uwezi. Yes. Hey. Kabisa kabisa. Yes. Hey. Hey.
Nasema mjijembe ndo hili jembe kwanza litakufyatulia vitoto kama 7 hivi au 8, alafu linakuacha.
Eh, eh. Hapo hapo. Yes.
Si ulitaka jembe?
Hapo.
Ngoja likulime.
Eh. Yes.
Na unatamba mjini, jembe jembe, jembe langu, jembe lako.
Yes.
Jembe na lenyewe limekukwetua.
Hey. Yes.
Jembe ni kifaa cha mizimu.
Ndio.
Huko kwao ndio aliyerithi mzimu wa babu yake.
Hapo. Hapo hapo. Yes.
Akija kwako, hata kama ana sura kama ngiri, ndio ile mzimu unamshape, anakuwa na mvuto mkali.
Hey. Oh. Hapo.
Ukimwona hivi mara ya kwanza akikuomba namba ya simu nyumbani uende kulala.
Hapo, hapo, hapo.
Ukinywa maji hivi unamuona anatokea kwenye gilasi.
Eh. Hey.
Ukilala hivi unamuona anakujia kwenye ndoto, mko madhabahuni mnakula pingu za maisha.
Oh.
Nakwambia hata mama yako akwambia alichokiona, hata baba yako, hata marafiki na ndugu, usikila mtu kwa sababu umenaswa.
Yes. Yes. Yes.
Mzimu unaweza ukamchonga binti, ana maumbile kama moja, lakini we ukaona namba 8.
Ndio. Ehe. Eh, eh. Yes.
Hivi nasemaje?
Hapo.
Au mmeshaniloga? Nachosema ni nini?
Amen.
Huyu mtu unaweza ukamuingiza kwenye ndoa, baada ya muda fulani ukawa unajishangaa.
Yes. Hapo.
Yaani ule mzimu sasa umekuingiza kwenye 18, umefunga ndoa kila kitu, alafu sasa ndio unamwachia sasa.
Hapo. Yes. Amen.
Ndio unaanza kuangalia, yeye Mungu, huu ni mwanya ni mapengo?
Eh. Eh, eh.
Hivi nilikuwa wapi wakati nachagua?
Yes.
Mbona mnaangalia mwanya wangu au wa uso? Hii ni mali yangu. Justus, cheka sana kwa sababu nakuona unacheka sana.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Unapokutana na huyu mtu unafunika yale mabaya yake yote.
Amen. Yote.
Mkishaingia kwenye 18 ndio sasa anachomoa makucha yote.
Hey. Hapo hapo. Yes.
Unatamani kukimbia, haiwezekani. Una tutoto kama tutatu na wanajua kuzalisha.
Haiwezi. Hapo hapo.
Hawa watu ukilala naye siku hiyo hiyo mimba imenasa.
Hey. Yes.
Pam!
Ndio.
Kimeng'ang'ania kikaini kimeng'ang'ania kiko kule ndani, hasa hatoki mtu hapo. Umelikoroga lazima utalinywa.
Yes. Yes.
Ni wanadamu kali.
Ndio.
Hata kama ulikuwa ushiki mimba, ukikutana na huyo umechepuka, lazima mimba inanasa.
Hey. Lazima.
Alafu anatokea copyright na ule jamaa, kama ana jina kichwa cha tafari, ana komwe,
Oh. Hapo hapo. Yes. Vile vile.
unaliona komwe lote hili hapa.
Eh.
Huwezi kumwambia mume, mtoto vipi huyu?
Yes.
Huyu atakuwa amefanana na mjo anko.
Eh.
Anko, mbona huyu ni jirani?
Eh. Eh.
Bwana maruerue.
Hapo.
Alafu wamama wana tabia moja, akiona umemng'ang'ania sana anakuambia, unajua my sweet, Nilivyobeba mimba, yani huyu baba nilikuwa sitaki kumuona kabisa.
Hapo.
Alafu wanasema Waswahili, ukimchukia mtu ukiwa na mimba anatoka copyright, anafanana naye. Umeliwa.
Tayari. Yes.
Cheza nini wewe?
Hapo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu ni hatari.
Ndio.
Inaweza kuvuruga maisha yako kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Inaweza kukusababishia ukazana wanaume wa kila aina.
Ndio.
Ni vita.
Vita.
Ili kuharibu CV yako, uonekane kwamba haujatulia.
Ndio.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu mzomee kwa nguvu nyingi. Nasema usimzomee jirani, mzomee shetani kwa nguvu nyingi.